Ndugu wadau, niseme tu kwamba leo tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 2020 tuko hapa katika makumbukizi ya siku ya wahanga wa ajali za barabarani duniani kote ambayo itaadhimishwa kesho tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2020. Lakini niseme tu kwamba hii siku ya kuadhimisha wahanga ambao wamekufa kutokana na ajali za barabarani, labda niiseme ni siku ya namna gani? Niseme tu kwamba kwanza ni siku ambayo inaadhimishwa kote duniani. Hapa tunapata picha gani? Tunapata picha kwamba masuala ya ajali, masuala ya usalama barabarani sio ya Tanzania peke yake. Ni masuala mtambuka, ni masuala yanayogusa dunia nzima. Kwa hiyo kupitia siku hii ambayo itaadhimishwa kesho tarehe 15 mwezi wa 11, dunia nzima inaungana pamoja katika kuweza kuwakumbuka wenzetu waliopoteza maisha, wenzetu waliojeruhiwa na wale ambao wameweza kuathirika kutokana na ajali za barabarani. Kwa hiyo niseme tu hiyo kwamba Watanzania wote tunaungana na watu wa mataifa mbalimbali kuweza kuadhimisha hii siku ya wahanga wa ajali za barabarani duniani. Niseme kabisa tu kwamba hii ni siku ya majonzi, ni siku ya simanzi kubwa ya kuweza kuwakumbuka ndugu zetu, kuwakumbuka jamaa na kuwakumbuka marafiki waliopoteza maisha na kujeruhiwa kutokana na ajali za barabarani. Ni siku inayotukumbusha jukumu na deni kubwa tulilonalo katika kuzuia ajali za barabarani ili kulinda maisha ya watu. Niseme pia kwamba ni siku ya kutukumbusha kwamba hata sisi ni marehemu watarajiwa, kwa vile ajali za barabarani hazichagui taifa kwamba wewe ni wa nchi gani, haichagui kabila, haichagui rangi, haichagui umri wala dini. Kwa hiyo tutambue kwamba sisi wote tulioko hapa na ambao hata hawako hapa walio kwamba sisi ni marehemu watarajiwa. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa ni kujipanga ili kuweza kuona kwamba hizi ajali za barabarani tunazizuia. Lakini vile vile ni siku ambayo inatukumbusha kuwa usalama barabarani ni jukumu la kila mtu. Ni jukumu letu sote, mimi, wewe na wengine wote ambao hata kama hawako hapa, lakini ni jukumu letu sote. Na vile vile ni siku inayotukumbusha mimi na wewe na kila mmoja wetu na duniani kote umuhimu wa kuweka mikakati ya pamoja kama wadau ya kukabiliana na ajali za barabarani. Ndugu wadau wa usalama barabarani, niseme tu kwamba athari za ajali za barabarani katika nchi yetu na katika nchi mbalimbali duniani. Ajali za barabarani zimekuwa ni moja ya vyanzo vya vifo vya watu na wengine kujeruhiwa. Kutokana na ajali za barabarani, watu wanakufa na wengine kujeruhiwa. Na ajali pia zinasababisha uharibifu wa mazingira na uharibifu wa mali. Na kutokana na ajali, taifa linapoteza nguvu kazi, taifa linapoteza rasilimali watu, kwa maana watu ambao wangefanya kazi wanakufa kutokana na ajali za barabarani na wengine wanajeruhiwa. Kwa hiyo serikali inalazimika kutumia pesa nyingi kuweza kuwatibu hawa majeruhi. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla kwamba ajali zinaathiri uchumi na maendeleo ya taifa, lakini vile vile zinaathiri familia. Watu wanaotegemewa katika familia wanapoteza maisha na zile familia zinabaki tegemezi. Na hata wale ambao walikuwa wanategemewa wengine wanajeruhiwa na wao baadaye wanakuwa hawana msaada. Kwa hiyo familia zinabaki ombaomba na kukosa msaada.
Ajali zinasababisha ulemavu wa kudumu kwa wahanga. Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani, watu milioni 1.2 wanapoteza maisha kutokana na ajali za barabarani na wengine milioni 50 wanajeruhiwa kutokana na ajali za barabarani kote duniani. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hili tatizo ni kubwa. Labda nitoe tu takwimu. Kwa mfano, katika miaka 10 iliyopita, ukianzia mwaka 2010 hadi Oktoba 2020, kumetokea jumla ya ajali 142,140 ambazo zimesababisha vifo vya watu 32,889 na wengine 129,064 kujeruhiwa hapa nchini. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaweza mkaona kwamba kuna kiasi kikubwa cha ajali, vifo na majeruhi. Hivyo zinahitajika juhudi za makusudi miongoni mwa wadau za kukabiliana na ajali za barabarani ili kupunguza ajali hizi, vifo pamoja na majeruhi. Labda nieleze kwamba ni hatua gani zinazochukuliwa. Serikali yetu kupitia jeshi la polisi imekuwa ikichukua hatua mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba hizi ajali zinapungua kwa kiwango kikubwa kama sio kumalizika kabisa. Hatua ya kwanza ambayo tumekuwa tukiichukua, kwanza kabisa ni kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ya watumiaji wa barabara. Ninaposema makundi ya watumiaji wa barabara, nina maana madereva, abiria, watembea kwa miguu, waendesha pikipiki, waendesha baskeli na wasukuma mikokoteni. Haya makundi yote matano ambayo ndiyo watumiaji wakuu wa hizi barabara zetu. Na hii elimu tumekuwa tukiitoa kupitia kwenye television, kwenye runinga, kupitia kwenye redio, makala magazetini, vipeperushi, tunakwenda mashuleni, tunakwenda kwenye vijiwe vya bodaboda, kwenye stendi za mabasi, magari ya abiria na katika maonesho na matamasha na maadhimisho mbalimbali. Lakini vile vile tumekuwa tukichukua hatua kwa kufanya operesheni na doria barabarani. Kama jeshi la polisi tumekuwa tukifanya operation. Nafikiri na ninyi mashahidi mtakumbuka, tulikuwa na operation Kamata. Tulikuwa na operation Kamata. Hii ni operation ambayo kwa kweli imeleta mafanikio makubwa sana. Madereva wengi walikuwa hawafuati sheria. Kwa hiyo kupitia operation hii ya Kamata, madereva tuliokuwa tunawakamata tulikuwa tunawaweka ndani, tunawapeleka mahakamani na kufungia leseni zao, hasa wale waliokuwa wanafanya makosa hatarishi. Hii imetusaidia sana kuweza kuwarekebisha madereva mpaka ikafikia mahala madereva wakawa wanatania kwamba sasa jeshi la polisi limegeuka kuwa TRA, linakusanya mapato. Lakini hilo nilikuwa nikilikataa kabisa, nikasema ipo mamlaka maalum ya serikali ya kukusanya mapato. Kama nafikiri tunakusanya mapato, basi tusifanye makosa barabarani. Kwa hiyo hii ilitusaidia sana, hii ilitusaidia kuwabadilisha madereva wengi. Lakini vile vile tukaja na operation Nyakua Nyakua. Hii ni operation ambayo nayo imesaidia sana, na hii bado tunaendelea nayo. Operation hii ilikuwa inalenga nini? Operation hii ilikuwa inalenga kuwakamata wale madereva ambao wameshindwa kubadilika. Wengi wa madereva walibadilika, wanafuata sheria, lakini bado kuna madereva ambao hawafuati sheria. Sasa hawa ambao hawafuati sheria, kama wengi wanafuata sheria, wachache ndio hawafuati sheria. Sasa staili ya kuwakamata hawa madereva ambao bado hawataki kufuata sheria ni kuwanyakua. Kwa maana unanyakua hapa, Unanyakua yule, unanyakua yule, unanyakua yule. Kwa hiyo hii ndiyo operation ambayo tunaendelea nayo, na niseme kwamba imeleta mafanikio makubwa na hali yetu barabarani inaendelea vizuri. Lakini vile vile tumefanya hatua za kukagua magari hasa katika stendi za mabasi makubwa kabla hajaondoka kuanza safari. Ninyi wenyewe ni mashahidi hapa Ubungo na stendi zingine kwamba ukaguzi unafanyika. Lakini tunatumia tochi huko mabarabarani, huko kuna tochi, tunatumia speed radar kuweza kuhakikisha kwamba tunadhibiti mwendo, madereva wanao overtake ovyo na wale ambao hawataki kuzingatia alama na michoro ya barabarani. Lakini tuna VTS, kuna mfumo wa kufuatilia mwenendo wa mabasi. Huu uko kwa wenzetu LATRA, lakini tunashirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha kwamba madereva wanazingatia mwendo ambao unakubalika kwa mujibu wa sheria. Kwa kutumia tochi na kutumia VTS tumeweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Sasa hivi madereva wengi wanazingatia mwendo na hata ajali kutokana na mwendo kasi zimepungua kwa kiasi kikubwa. Hata ajali inapotokea madhara pia yanakuwa ni kidogo. Lakini vile vile tunashirikiana na wadau katika majukumu ya usalama barabarani. Wadau wote mlioko hapa, tunashirikiana na LATRA, tunashirikiana na watu wa afya, tunashirikiana na RSA, tunashirikiana na CHAKUA, kuna UWAMATA. Niseme tu kwa ujumla wake kwamba wadau wote wa usalama barabarani tunawashirikisha ili kuhakikisha kwamba ajali zinapungua kwa kiwango kikubwa. Lakini pia tunashirikisha jamii kwa maana kwamba askari wa usalama barabarani tuko wachache, hatuko kila sehemu. Kwa hiyo kwa kushirikisha jamii tunapata taarifa haraka, tunapata taarifa za madereva ambao hawafuati sheria, na tukishapata taarifa basi tunazifanyia kazi, na hii imetusaidia sana kuweza kuchukua hatua zinazostahili. Lakini niwape taarifa kabisa tu kwamba sasa hivi tunaifanyia marekebisho sheria yetu ya usalama barabarani. Tunaifanyia marekebisho sheria yetu ya usalama barabarani. Na niwashukuru sana wadau, niwashukuru sana TAWLA, niwashukuru sana TAMWA, niwashukuru sana RSA na wadau mbalimbali. Kwa kweli mmetusaidia sana katika marekebisho haya tunayoyafanya. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba tumefika mahala pazuri sasa hivi. Marekebisho haya yamefika katika ngazi ya makatibu wakuu wa wizara. Kwa hiyo tukitoka katika ngazi ya makatibu wakuu wa wizara tutakwenda kwenye baraza la mawaziri, na tukisha toka baraza la mawaziri basi tutakwenda bungeni, kwa maana tutaandaa mswada kwa ajili ya marekebisho haya. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa tunaopata, na naamini kwamba kupitia marekebisho haya sasa tutapata sheria ambayo imekamilika. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi zote ni jitihada ambazo zimekuwa zikichukuliwa na serikali katika kuhakikisha kwamba hali yetu ya usalama barabarani inaimarika. Labda sasa niseme kutokana na hizi hatua tunazochukua, matokeo yake ni nini? Niseme kwamba hali yetu ya usalama barabarani inaendelea vizuri, kwa maana kwamba uelewa wa masuala ya usalama barabarani umeongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, madereva walikuwa wasimami hata kwenye vivuko vya watembea kwa miguu, lakini sasa hivi wanasimama. Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha mojawapo kwamba uelewa umeongezeka kwa kiwango kikubwa. Hata utii wa sheria bila shuruti umeongezeka pia kwa kiwango kikubwa sana. Lakini la msingi zaidi ni kwamba ajali, vifo na majeruhi kutokana na ajali za barabarani imepungua sana.
Labda nitoe takwimu. Kwa mfano, kwa kipindi cha miaka mitano kutoka mwaka 2015 mpaka 2019, tukilinganisha na kipindi cha nyuma cha miaka mitano, kipindi kama hicho kuanzia mwaka 2010 mpaka 2014, utaona kwamba kwa kipindi cha mwaka 2010 mpaka 2014 kulitokea jumla ya ajali 110,431, lakini kwa kipindi cha mwaka 2015 mpaka 2019 kulitokea jumla ya ajali 30,207. Kwa hiyo mtaona kwamba kuna upungufu wa ajali 80,224 ambazo ni sawa na asilimia 72.6. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba tumepunguza ajali 80,224 ambazo ni sawa na asilimia 72.6. Kwa hiyo kazi kubwa sana imefanyika katika kupunguza ajali. Ukija upande wa vifo, kwa mwaka 2010 mpaka 2014 vilitokea vifo 19,294, lakini kwa mwaka 2015 mpaka 2019 vimetokea vifo 12,533. Kwa hiyo utaona kwamba tumepunguza vifo 6,761 ambavyo ni sawa na asilimia 35. Kwa hiyo hapa ninachotaka kusema ni kwamba tumeokoa maisha ya watu 6,761. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali yetu na sisi tukiwa wasimamizi wa sheria, kazi kubwa sana imefanyika. Tukija upande wa majeruhi, kwa mwaka 2010 mpaka 2014 watu waliojeruhiwa walikuwa 96,788, lakini kwa mwaka 2015 mpaka 2019 watu waliojeruhiwa walikuwa 30,410. Kwa hiyo utaona kwamba tumepunguza jumla ya majeruhi 66,378 ambao ni sawasawa na asilimia 68.6. Kwa hiyo ina maana kwamba tumeokoa Watanzania ambao hawakujeruhiwa wapatao 66,378 sawa sawa na asilimia 68. Kwa hiyo ndugu zangu, ndugu wadau, mtaona kwamba kazi kubwa sana imefanyika hasa katika awamu hii ya tano ya serikali yetu. Ndio maana nimechukua miaka mitano nikalinganisha na miaka mitano iliyopita kwa kipindi kama hicho. Lakini zaidi ya hapo, tumejaribu kupunguza ajali, lakini kupunguza na madhara yanayotokana na hizo ajali. Kwa hiyo vile vile tumeweza kufanikiwa kupunguza athari kwa makundi mbalimbali ya watumiaji wa barabara. Kwa mfano, ukilinganisha mwaka 2018 na mwaka 2019, haya makundi ya watumiaji wa barabara kama nilivyosema kwamba ni madereva, kuna abiria, waendesha pikipiki, waendesha baisikeli, watembea kwa miguu na wasukuma mikokoteni. Kwa hiyo hawa ndio wanaotumia barabara na ndio wanaohusika katika ajali. Kwa hiyo na wamekuwa wakijeruhiwa kwa viwango tofauti. Kwa hiyo tukilinganisha mwaka 2018 na mwaka 2019 utaona kwamba kwa mwaka 2018 upande wa madereva vifo vilivyotokea vilikuwa ni 178 na waliojeruhiwa walikuwa 352. Lakini kwa mwaka 2019 vifo vilikuwa 153 na waliojeruhiwa walikuwa 280. Kwa hiyo utaona kwamba kuna upungufu wa vifo 25 na majeruhi 72, na upande wa asilimia vifo vimepungua kwa asilimia 14 na majeruhi wamepungua kwa asilimia 20. Ukija upande wa abiria, abiria waliokufa walikuwa mwaka 2018 walikuwa 707 na waliojeruhiwa walikuwa 2035. Lakini kwa mwaka 2019 vifo vya abiria vilipungua, waliokufa walikuwa 469 na waliojeruhiwa walikuwa 1608. Kwa hiyo utaona kwamba kuna upungufu wa vifo vya abiria 238 na waliojeruhiwa Walipungua kwa 427. Kwa hiyo vifo vilipungua kwa asilimia 34 na majeruhi walipungua kwa asilimia 21. Ukija upande kwa wapanda pikipiki au waendesha pikipiki, vifo vilikuwa 313 na waliojeruhiwa walikuwa 648. Lakini kwa mwaka 2019 waliokufa walikuwa 309 na waliojeruhiwa walikuwa 437. Kwa hiyo utaona kwamba kuna upungufu wa vifo 4 na majeruhi 211. Kwa hiyo vifo vilipungua kwa asilimia 1, lakini majeruhi walipungua kwa asilimia 33. Wapanda baiskeli waliokufa kwa mwaka 2018 walikuwa 114 na waliojeruhiwa walikuwa 88. Lakini kwa mwaka 2019 waliokufa walikuwa 111 na waliojeruhiwa walikuwa 55. Kwa hiyo kuna upungufu wa vifo 3 na majeruhi 33, ambao ni sawasawa na upungufu wa vifo kwa asilimia 3 na majeruhi kwa asilimia 38. Ukija kwa watembea kwa miguu utaona kwamba kwa mwaka 2018 vifo vilikuwa 467 na waliojeruhiwa walikuwa 593. Kwa hiyo na kwa mwaka 2019 waliokufa watembea kwa miguu walikuwa 381 na waliojeruhiwa walikuwa 450. Kwa hiyo utaona kwamba kulikuwa na upungufu wa vifo 86 na majeruhi 143 ambao ni sawasawa na asilimia 18 kwa vifo vilivyopungua na majeruhi asilimia 24. Ukija upande kwa wasukuma mikokoteni, kwa mwaka 2018 waliokufa walikuwa 9, waliojeruhiwa walikuwa 30. Na kwa mwaka 2019 waliokufa walikuwa 17 na waliojeruhiwa walikuwa 4. Kwa hiyo utaona kwamba kuna upungufu wa vifo, kuna ongezeko la vifo 8 na upungufu wa majeruhi 26. Kwa hiyo ongezeko ni kwa asilimia 89 na majeruhi kwa asilimia 87. Kwa hiyo utaona kwamba kazi kubwa sana imefanyika. Kwa hiyo tumeweza kupunguza hata athari kutokana na makundi mbalimbali yanayotumia barabara. Kutokana na hatua tunazochukua, hata makosa ya usalama barabarani yamepungua. Kama nilivyosema, utii wa sheria barabarani umeongezeka. Ukichukua tukilinganisha mwaka 2018 na mwaka 2019, idadi ya makosa kwa mwaka 2018 yaliyokamatwa yalikuwa 2,694,237. Lakini kwa mwaka 2019 makosa yaliyokamatwa yalikuwa 2,208,928. Kwa hiyo utaona kwamba kuna upungufu wa makosa 485,309 ambayo ni sawa na asilimia 18. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba hali yetu barabarani inazidi kuimarika, kwa maana kwamba makosa yanazidi kupungua, kwa maana madereva na watumiaji wengine wa barabara wanafata sheria. Lakini tuna vyanzo vikuu vya ajali, vyanzo au visababishi vikuu vya ajali za barabarani. Na hivi visababishi vikuu tunaweza kuviweka katika makundi manne. Kundi la kwanza ni makosa ya kibinadamu. Kundi la pili ni ubovu wa magari. Kundi la tatu ni mazingira ya barabara na vyanzo vingine. Kwa mfano tukilinganisha kwa mwaka 2018 na 2019, kutokana na hivi vyanzo vimechangia kiasi gani, utaona kwamba makosa ya binadamu kwa mwaka 2018 yalichangia ajali 3279, lakini kwa mwaka 2019 yalichangia ajali 2462. Kwa hiyo kuna upungufu wa ajali 817 ambazo ni sawa na asilimia 24.9. Tukija upande wa ubovu wa magari, kwa mwaka 2018 ulichangia ajali 197 na kwa 2019 ajali 105. Kwa hiyo kuna upungufu wa ajali 92 ambazo ni sawa na asilimia 46.7. Ukija ubovu wa barabara kwa mwaka 2018 ulichangia ajali 80 na kwa mwaka 2019 ulichangia ajali 65. Kwa hiyo kuna upungufu wa ajali 15 ambazo ni sawa na asilimia 18.8. Kwenye vyanzo vingine Kwa mwaka 2018 vilichangia ajali 176 na kwa mwaka 2019 ajali 72. Kwa hiyo kuna upungufu wa ajali 104 ambazo ni sawa na asilimia 59.1. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba juhudi kubwa sana zimefanyika na hali yetu barabarani inazidi kuimarika zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe tu kwamba tuendelee kushirikiana ili kuhakikisha kwamba ajali hizi tunazipunguza kwa kiwango kikubwa, kama sio kuzimaliza kabisa. Niseme tu au nitoe wito hasa kwa madereva, kuhakikisha kwamba wanafuata sheria. Hili nalisisitiza, tufuate sheria. Na kwa yule ambaye hatafuata sheria, kupitia fursa hii nitamke kabisa kwamba tutachukua hatua kali sana. Hatuwezi kukubali watu waendelee kufa kutokana na ajali za barabarani. Hatuwezi kukubali. Tunakutana hapa leo kwa sababu ya kuwakumbuka wahanga wa ajali za barabarani. Hao wahanga au hao waliopoteza maisha na kujeruhiwa wamesababishwa na nani? Utaona kwamba wamesababishwa na madereva. Hapa nimezungumzia makosa ya kibinadamu na ndiyo yanayoongoza kwa kusababisha ajali. Kwa hiyo tutashughulika kweli kweli, tutashughulika na makosa ya kibinadamu ili kuhakikisha kwamba hizi ajali tunazipunguza. Kwa hiyo niwaombe tufuate sheria. Na hili nisisitize kabisa kwamba sasa tunakwenda kwenye kufanya kazi na tutafanya kazi kweli kweli. Na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ameshasema kwamba uchaguzi umekwisha. Sasa kila mtu ajipange. Kila mtu ajipange. Na hili nalisisitiza kwa barabarani, madereva mjipange. Madereva mjipange kwa maana ya kufuata sheria. Hatutakuwa na muhali na dereva ambaye hatafuata sheria. Wapo ambao hawataki kusikia. Wapo. Na mfikishe hizi salamu. Mfikishe hizi salamu kwamba tutachukua hatua kali sana. Labda nihitimishe tu kwamba na kuahidi kwamba jeshi la polisi litaendelea kusimamia sheria ili kuhakikisha ajali, vifo na majeruhi vinapungua. Na nitoe wito kwa wadau na jamii yote kwa ujumla kushirikiana na jeshi la polisi katika kufanikisha azma hii. Ushirikiano ni mkubwa kama nilivyosema, kwa hiyo tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba tunakuwa salama. Nilikuwa naomba tusimame kwa dakika moja, tusimame wote kwa dakika moja ili tuweze kuwakumbuka wenzetu ambao wamepoteza maisha na kujeruhiwa pia kutokana na ajali za barabarani. Asanteni sana, asanteni sana, tuketi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
WAKILI TV, kitovu cha sheria.